Pengine wewe unashindwa kupokea mtu,
Maybe you fail to receive someone.
unashindwa kuamini mtu, unataka uamini Mungu.
You fail to trust in someone. You want to believe in God only.
Sasa ukiamini Mungu unathibitika,
So once you believe in God, you will be established, but you've not prospered yet.
lakini hujafanikiwa. Unaona hiyo shida iliyoko.
You see the problem here.
Ukiamini Mungu peke yake unathibitika kwa Mungu.
When you believe in God only, you will be established before God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini ili ufanikiwe mpaka uamini na manabii.
But for you to prosper, it's until you believe in the prophets too.
Kwa nini?
Why?
Huyo Mungu ambaye umemwamini ukathibitika.
God whom you trust in will be established.
Sasa hawa ndio watu wake
Now, these are his people here, whom he sends in this world.
anaowatuma hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa ajili ya watu, kwa ajili ya mafanikio ya watu.
For the sake of people, for the sake of the prosperity of many.
Haya, wanasema mimi nataka kuamini Mungu, sikuamini mtu.
Now you say, I only want to believe in God only. Fine.
Yeye Mungu ndiye anasema.
It's God who says.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakatoka asubuhi na mapema, walipokuwa wakienda, Jehoshafati akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika.
They rose early in the morning. When they were going forth, Jehoshaphat said, Hear unto me, O Judah and inhabitants of Jerusalem, believe in the Lord thy God, that way you will be established.
Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
Believe in his prophets too, that way you will prosper.
Huwezi kuamini Mungu peke yake
You can't believe in God only and reject somebody.
ukakataa mtu. Sasa utathibitika tu, lakini mafanikio huna.
Now you'll just be established, but no prosperity on your way.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utathibitika tu, utoki kanisani.
You will be established, fine. You don't leave the church.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini mafanikio huna,
But no prosperity on your way because you don't believe in the prophets.
maana huamini manabii. Hawa ndio wanaweza kukufundisha vile utakavyotumikia Mungu ili ufanikiwe, vile utakavyotolea Mungu ili ufanikiwe, vile jinsi ya kutubu ili upone, jinsi ya kuungama ili ukubalike.
These people here, these are the people who can teach you how you will serve God for you to prosper, how you will give unto God for you to prosper, the way to repent for you to recover, the way to confess that you may be accepted.
Ni hawa manabii
These prophets here, that you don't want to believe in them.
ambao wewe hutaki kuamini. Basi utathibitika kweli, lakini mafanikio hakuna, maana usikilizi manabii.
So you'll be established truly, but no prosperity around you because you don't listen to the prophets.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utathibitika kanisani utoke, lakini mafanikio huna,
You will be established. In church you are present, but no prosperity with it.
maana huwataki hawa.
Because you don't want these people around you.
Na hawa ndio wakukufundisha wewe ujue unatolea Mungu vipi, unatubu vipi, unamwamini Mungu kwa njia gani.
And these are the people to teach you. You should know how to give to God. How do you repent? In which way do you believe in God?
Hawa manabii ukiwaamini, anasema ndivyo utakavyofanikiwa.
Through the prophets. When you believe in them, he said that's when you'll prosper.
Lakini unasema mimi naamini mtu tu, naamini Mungu tu.
But you say, I only believe in God. I only believe in God.
Sawa, ukimwamini Mungu unathibitika, huwezi kutoka kanisani, uko ndani ya kanisa, lakini mafanikio huna, maana unachukia manabii.
Fine. When you believe in God, you will be established. You can't leave the church. You are in church, but no prosperity with you because you hate the prophets.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akaamuka asubuhi na mapema, Jehoshafati akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu,
He rose early in the morning. Jehoshaphat said, Listen unto me, O Judah and inhabitants of Jerusalem, believe in the Lord thy God, that you will be established.
mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, mpate kufanikiwa.
Believe in his prophets too, that you may prosper.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa hapo ndio kuna shida.
Now there's a problem, a challenge here.
Wewe unaweza kuthibitika na ukae ndani ya kanisa,
You can be established and stay in church
usitoke maisha yako yote,
and live in church entirely, but no prosperity will happen in your way because you don't want to listen to the prophets.
lakini utakuwa na maisha ya kutokufanikiwa, maana hutaki kusikiliza manabii, na wale ndio wanafundisha njia ya mafanikio, njia ya kutolea Mungu ili ubarikiwe, njia ya kuungama dhambi ili usamehewe upone.
And these are the people to teach you how to prosper, the way to give to God, for you to be blessed, the way to confess sin, that you may be forgiven and recovered.
Unawakataa hawa, basi utathibitika, utakaa ndani ya kanisa, kitu utakuwa huna ni mafanikio,
And you are resisting these people. So you'll be established and abide in church. What will be lacking is prosperity.
maana mpaka wasikilize hawa
Because it's until you listen to these people here
wakwambie vile Mungu anataka.
and tell you as a human being.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Wakwambie vile Mungu anataka.
And tell you what God wants from you.
Ndio maana hata wana wa Israeli, nyumba ya Yakobo ile ikachaguliwa nyumba moja, nyumba ya Lawi.
That's why even the Israelites, about the house of James, it was only chosen one house, that is Levi.
Wao watoa sheria, wao ndio wanafundisha watu sheria ya Mungu.
These are the people who taught the law of God.
Yeye wao nao ni Waisraeli, lakini hiyo nyumba imechaguliwa iwe ndiyo inatoa sheria.
They were Israelites, fine, but that house was chosen to be giving and issuing the law.
Mungu anataka hivi, ukikosa utapigwa mawe hivi, ukitolea Mungu utafanikiwa.
God wants this. When you are wrong, you'll be stoned this way. If you give unto God, you'll prosper.
Nyumba ya Lawi inaitwa nyumba ya makuhani,
That is Levi's house. That is the house of the priest.
na ni mtoto mmoja wa Yakobo.
And it was only one son to Jacob.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakawafundisha wale ndugu zao Mungu vile anataka.
They taught their siblings how God wanted.
ili wafanikiwe.
for them to prosper.
Ndio wakainuliwa manabii humo.
That's why the prophets were uplifted.
Wao hata leo habari za Yesu si kazi yao sana, wanaamini manabii wao, na bado Mungu anawasikia kwa hilo.
Even today, about Jesus is no more their business. They only believe in the prophets. And God is still hearkening unto them through the same.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Huyu ni Jehoshafati, mwanadamu kama wewe, ndiye aliyesema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika.
So Jehoshaphat, a human being like you, is the one who said, listen unto me, you Judah, and the inhabitants of Jerusalem. Believe in the Lord thy God, that's when you'll be established.
Waaminini manabii wake, mpate kufanikiwa.
Believe in his prophets too, that you may prosper.
Ukiamini Mungu unathibitika, huwezi toka kanisani,
Once you believe in God, you will be established. You can't leave the church, but no prosperity with you.
lakini mafanikio utakuwa huna. Kama wewe una dhambi ya kutokusikia nabii, mafanikio hakuna.
If you have sinned, not listening to a prophet, no prosperity with you.
Maana anasema waaminini manabii wake mpate kufanikiwa.
Because he says, believe in his prophets that you may prosper.
Hao wanasema mimi siwezi kusikia mtu,
Now you say, I can't listen to anybody.
mimi nasikia Mungu huko juu.
I'm only hearing from God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unamsikia Mungu huko juu, na wewe ndugu yako amewekwa hapa chini,
You hear God from heaven. And what about your brother next to you around here?
ako karibu na wewe, akufundishe vile Mungu anataka.
He's very close unto you to teach you how God wants you to move.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akufundishe lile Mungu anataka.
To teach you what God wants from you.
Mtu akisha kuokoka awe na maneno haya mawili: apewe kuamini Mungu na manabii wa Mungu.
Once one is saved and have these issues too, let him be given to believe in God and the prophets of God too.
Apewe kuamini Mungu athibitike.
Let him be given to believe in God and be established.
Apewe kuamini manabii apate kufanikiwa.
And be given to believe in the prophets for him to prosper.
Haya maneno lazima yawe ndani yake,
You must have these issues in you, because these are the issues of God here.
maana ni maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni maneno ya Mungu.
These are the matters of God.
Neno hili tutaliombea kabisa hili.
We pray for this matter very seriously.
Mungu atujalie kumwamini huyo Mungu na kuamini manabii wake, maana hatuwezi kufanikiwa bila kufanya hivyo.
God to enable us to believe in him, God, and believe in his prophet. Because we can't prosper without doing so.
Hata kama una cheo cha kutoka wapi, una nguvu za kutoka wapi, lakini hutaki kuamini manabii, nawe mafanikio huna.
However, you have the rank with you. You have the powers from wherever it is. But you don't want to believe in the prophets, no prosperity on your way.
Mafanikio huna.
There's no prosperity with you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yale mafanikio hutakuwa nayo.
You'll never have the prosperity with you.
Haleluya.
Hallelujah.
Umethibitika tu, maana unaamini Mungu, lakini kwamba umeshindwa kuamini manabii, sasa utafundishwa na nani?
You are established fine because you believe in God. But for you, if you don't believe in the prophets, now who will teach you forward?
Na anayekufundisha ni mwanadamu mwenzako,
And one teaching is your fellow human being
unayeweza ukaa na yeye karibu, mkaongea pamoja, akakueleza vile Mungu anavyotaka, ukamsikiliza, ukakubali yale maneno anenayo, mafanikio yakaja.
that you can stay with next to you and talk some, share some issues. He'll tell you how God wants you to. Then you listen to him. Should you accept whatever he's telling you, the prosperity will come.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mafanikio yakaja.
The prosperity will come your way.
Haleluya.
Hallelujah.
Uamini Mungu, tena uamini nabii.
Believe in God. Again, believe in the prophets.
Ukiamini Mungu basi unathibitika kweli,
Once you believe in God, so you'll be established fine.
hutatingishika kanisani.
You won't be shaken in church.
Lakini kwa sababu huamini manabii, nawe mafanikio huna.
But because you don't believe in the prophets, no prosperity with you.
Hata ufanyeje, maana hawa ndio wanafundisha vile Mungu anataka,
Whatever you do, because these people are the ones teaching the godly ways.
vile utakavyopendeza Mungu, vile utakavyotii sauti za Mungu.
How you'll please God. How you'll obey the voice of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utakavyokuwa mwaminifu kwa Mungu,
How you'll be faithful to God
ndivyo Mungu afanye kazi na wewe.
so that God may work with you.
Lakini unamwamini Mungu aliyeumba hao watu, kisha unawakataa hao watu.
But you only believe in God who created these people. Again, you're resisting these people.